Uongozi wa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi katika sekta ya anga imepata msukumo mpya na mageuzi makubwa yaliyolenga kuinua hadhi ya Zanzibar. Leo tunaangazia uimarishaji wa miundombinu ya viwanja vya ndege na mchango wake katika utalii na uchumi chini ya uongozi wa Rais Dr. Mwinyi. Tumeona katika uongozi wa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imeweka kipaumbele kikubwa katika kuimarisha miundombinu ya viwanja vya ndege ili kukuza sekta ya utalii na uchumi kwa ujumla. Ujenzi na upanuzi wa kiwanja cha ndege cha kimataifa cha Abeid Amani Karume ni moja ya miradi mikubwa iliyotekelezwa ambapo hivi sasa kimekuwa na uwezo wa kuhudumia idadi kubwa ya wageni na mashirika ya ndege ya kimataifa kwa ufanisi zaidi. Uimarishaji huo umeongeza idadi ya watalii wanaoingia Zanzibar, hivyo kuchochea ukuaji wa sekta ya hoteli, ajira, huduma za usafirishaji na biashara ndogondogo zinazohusiana na utalii. Aidha, ongezeko la mapato ya serikali kupitia kodi na tozo limechangia kuimarisha uchumi wa visiwa vya Zanzibar. Kupitia mkakati huo, Zanzibar imejiweka kama kitovu muhimu cha utalii katika ukanda wa Afrika Mashariki na mchango wake katika pato la taifa unaendelea kuongezeka. Hatua hizi ni ushindi wa uongozi wa Rais Dr. Mwinyi katika kuwekeza kwenye miundombinu ya kisasa inayochochea maendeleo endelevu ya kijamii na kiuchumi. Mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Viwanja vya Ndege Zanzibar, Seif Abdalla Juma, amesema serikali ya awamu ya nane inaongozwa na Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi imefanya mageuzi makubwa katika sekta ya usafiri wa anga, hususan kuboresha huduma na miundombinu ya viwanja vya ndege. Amesema mara baada ya Rais Dr. Mwinyi kuingia madarakani, serikali kupitia Mamlaka ya Viwanja vya Ndege iliingia mkataba na makampuni makubwa duniani yenye utaalamu wa hali ya juu katika uboreshaji wa huduma za viwanja vya ndege. Aidha, Mkurugenzi Seif ameeleza kuwa wakati jengo jipya la abiria lilipofunguliwa awali lilikuwa na uwezo wa kuhudumia abiria 1,600,000. Hata hivyo, kutokana na ongezeko la safari za watalii, kwa sasa jengo hilo linahudumia abiria zaidi ya 2,400,000. Akizungumzia ongezeko la abiria na ndege, Mkurugenzi Seif amebainisha kuwa mamlaka pia imeanzisha kituo cha biashara kitakachojumuisha ofisi za huduma za sekta ya anga na utalii sambamba na ujenzi wa vituo vya utoaji mafuta kwa ndege ili kuongeza ufanisi na kuboresha huduma.
Mheshimiwa Rais aliona kwamba kuna haja ya kujifunza kwa kampuni kubwa za kimataifa. Kwa katika hili serikali kupitia Mamlaka ya Viwanja vya Ndege Zanzibar iliingia mikataba na makampuni makubwa duniani ambayo yana uzoefu na utaalamu wa kutosha katika uendeshaji na uboreshaji wa huduma za viwanja vya ndege duniani. Kampuni ya kwanza ni kampuni ya dnata ambayo inatoa huduma za ndege, inaitwa Ground Handling Services, kwa maana kwamba huduma kwa ndege na abiria, yani ndege inapotua inahudumiwa na kampuni ya dnata. Lakini kampuni ya pili ni kampuni ya Emirate Leisure Retail, ni kampuni ambayo inatoa huduma za maduka na mikahawa. Lakini kampuni ya tatu ambayo ya kimataifa ni kampuni ya Segap Aegis, ni kampuni ya kusaidia uendeshaji wa viwanja vya ndege. Kampuni ya dnata na Emirate Leisure ni kampuni za nchini Dubai na kampuni ya Segap ni ya nchini Ufaransa. Mabadiliko haya maana yake nini? Mabadiliko haya maana yake kutaka kutoka kule ambako tulikuwa tukitoa huduma zetu kuelekea kwenye kutoa huduma bora zaidi. Baada ya kuengage makampuni haya ya kimataifa, kwa mfano dnata inahudumia zaidi ya viwanja 130 duniani, lakini Zanzibar ni kiwanja pekee ambacho kimeungana na kampuni hii katika utoaji wa huduma za ndege. Kwa hiyo kampuni ya dnata katika bara la Afrika ipo Zanzibar pekee. Na mbali ya kutoa kampuni hii mfano ya dnata, mbali ya kutoa huduma za ndege, vile vile inatoa huduma za Marhaba Lounge, yani huduma za abiria ambao wanaingia katika daraja la biashara na daraja la kwanza, first and business class lounge. Na vile vile lounge hii ni lounge pekee ambayo barani Afrika ipo hapa kwetu Zanzibar. Wakati tunafungua jengo letu lilikuwa na uwezo wa kuhudumia abiria 1,600,000. Lakini nimekuelezeni kwamba kwa sasa tuna abiria zaidi ya 2,400,000, tunaelekea kwenye 2,700,000.
Kwa by the time tunafungua tunazindua jengo letu bado tuna mapungufu. Jengo letu lilikuwa limezidiwa. Kwa serikali ambayo inaongoza Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi ilifanya maamuzi ya kujenga majengo matatu wakati mmoja. Jengo la kwanza ni jengo la Terminal 2, jengo jipya mtaenda kuliona, ambalo lina uwezo wa kuhudumia abiria milioni 1.4 milioni. Jengo la kisasa, jengo zuri, na hadi sasa tumefikia asilimia 80 ya kukamilika kwake, na tunatarajia inshallah hapa kwenye mwezi Disemba, Januari tutaweza kuzindua jengo letu hili jipya ambalo litaweza kuhudumia abiria na katika mandhari nzuri zaidi. Na jengo la pili ambalo tumelijenga katika kipindi hichi cha miaka 5 Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi ni jengo la Terminal 1. Jengo la Terminal 1 awali lilikuwa likitumika kwa ajili ya viongozi wakuu wa kiserikali pamoja na mamlaka ya viwanja vya ndege kama ni makao makuu yake. Lilikuwa lina ukubwa wa mita za mraba 1000. Lakini ongezeko la abiria limetuleta kwenye mahitaji mengine zaidi. Ya kwanza kwenye private jet operation, kwa maana kwamba kuna mashirika ya ndege binafsi, matajiri wakubwa duniani walikuwa nao wanaomba huduma ya kuwa na private services, yani huduma za upekee. Lakini vile vile ni jengo la zamani ambalo lilijengwa kabla ya mapinduzi ya Zanzibar. Tulilitanua na kulifanyia marekebisho kutoka square mita 1000 hadi square mita 9200. Ongezeko la abiria na ndege limepelekea vile vile maongezeko ya maofisi, mahitaji ya maofisi. Kwa vile vile tukajenga jengo jingine la inaitwa Business Center, yani kituo cha biashara cha kisasa kabisa. Tunaamini kituo hichi cha biashara pengine hakipo eneo lolote katika kiwanja chochote barani Afrika. Kituo hichi cha biashara kitakuwa na jengo la kwanza litakuwa ni jengo la ghorofa 4, litakuwa na maofisi mbalimbali, maofisi ya airline na watu ambao wanatoa huduma za sekta ya anga na utalii. Lakini tutakuwa tuna maduka na mikahawa ya kisasa. Tutakuwa tuna mikahawa kama KFC, McDonald's. Tutakuwa kuna mabenki vile vile ambayo yatakuwa yanatoa huduma masaa 24. Na hizi benki, maduka na mikahawa si tu zitatumika kwa kuwasaidia abiria na wasindikizaji, lakini vile vile wananchi watakuwa na fursa ya ku-access airport masaa 24. Kwa maana hata kama unahitaji benki uko mjini, basi unaweza ukatumia benki ya airport ndani ya masaa 24 bila kufungwa. Jengo hili la mwanzo ambalo nimeeleza la VIP la viongozi wakuu wa kitaifa tunatarajia kulikamilisha baada ya mwezi mmoja, na hapa inshallah mwezi wa 10 tunatarajia kulizindua rasmi. Lakini vile vile jengo la biashara nalo liko katika hatua za mwisho, tunatarajia vile vile kulizindua mwezi wa 10 mwaka huu. Lakini si hayo tu, katika kipindi hichi cha Dr. Hussein Ali Mwinyi vile vile tumejenga fuel farm, maana yake vituo vya utoaji wa mafuta. Zamani tulikuwa tuna changamoto, tulikuwa tuna kituo kimoja tu cha mafuta, jambo ambalo lilikuwa linapelekea bei ya mafuta kuwa juu na ushindani kuwa chini. Lakini kwa sasa tumeingia mkataba na kampuni nyingine tatu. Kati ya hizo mbili tayari zimeshajenga vituo. Moja kituo kimekamilika, kimeanza kutumika, lakini wengine wako katika hatua za mwisho kukamilisha kituo cha pili cha utoaji wa huduma za mafuta kwa ndege. Kwa hiyo hizi ni infrastructure kubwa ambazo zimetumia pesa nyingi na zote zimefanywa katika kipindi cha Dr. Hussein Ali Mwinyi.
Lakini pia kupitia ujenzi huo vijana wengi wa Zanzibar wameweza kupata ajira, jambo ambalo limekuwa faraja kubwa kwao na familia zao. Wengi wao wanaeleza furaha na shukrani zao kwa kufunguliwa fursa za ajira zilizowapa nafasi ya kujipatia kipato, kujenga maisha bora na kupata mafanikio makubwa katika maisha yao. Aidha, wamepongeza kwa dhati juhudi za Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kuwawezesha na kuwajali, hususan kupitia mradi huo muhimu ambao umechangia kwa kiasi kikubwa kupunguza tatizo la ajira kwa vijana na kuongeza matumaini ya kizazi kipya cha Wazanzibari.
Kwamba tumepata furaha na tumepata faraja kutokana na taratibu za ujenzi huu tangu ulipoanza, kwamba umefungua fursa za vijana kupata ajira, ambapo imetuwezesha kuishi vizuri na kuweza kupata mafanikio katika maisha yetu. Kwamba kuna vijana wengi wa Kizanzibari ambao hapo awali walikuwa wanaonekana wakiishi mtaani, lakini kwa sasa hivi wamepata heshima kutokana na kazi ambazo wanazifanya, na vile vile wamepata fursa ya kuweza kujifunza ufundi ambao utakuja kuwasaidia katika maisha yao pindi watapokuja kuwa mtaani. Kwa hiyo fursa hii tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutuwezesha kututengenezea mradi huu, lakini vile vile ametengeneza katika kuleta picture nzuri ya Kizanzibari kwamba tumepata ikulu nzuri, tumepata airport nzuri ambayo imekuwa kivutio katika tuseme karibia Afrika nzima. Kwa hiyo tumekuwa tumetengeneza historia kubwa sana. Kwa hiyo tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kututengenezea hili jengo na kututengenezea fursa kwa sisi vijana wa Kitanzania. Kwa hiyo tunashukuru sana, na vile vile Mheshimiwa tunampongeza kwamba amefanya mambo makubwa na vile vile atafanya makubwa zaidi. Kwa hiyo tuendelee kumwamini na tumpe miaka 5 mingine.
Kwa upande wa kazi tunashukuru, tunafanya kazi vizuri, tunashirikiana na kampuni yetu vizuri mpaka hapa tulipofikia. Nashukuru Mungu tumefikia pazuri. Nashukuru kwa mradi huu serikali kutupatia kidogo, imetusaidia kujikimu kimaisha.
Ambapo tunajenga Terminal 2 kwa ajili ya kufanya mabadiliko katika sekta ya anga, ambapo imewapatia vijana wengi hasa wa Kizanzibari ajira kwa kukusanya vijana mbalimbali na pia kwa wapa vijana wengine ujuzi. Wengine tuliwachukua hawana ujuzi, lakini tumewapa ujuzi mbalimbali hasa katika ceilings mbalimbali ambazo tulizonazo, pia aina za tiles ambazo tunaweka. Watu wengi wa Kizanzibari walikuwa hawajui, lakini sasa wanaenda kujua na kufahamu. Pia imeweza kufanya maboresho mengi sana hasa kwa idadi ya watu ambao tutakuwa tunapokea na kutoa pale tu jengo litakapokuwa limemalizika. Kwa sasa jengo liko asilimia 65. Tunatarajia kumaliza mwakani mwezi wa 6, lakini target yetu kubwa sana tunataka paka kufika mwezi wa pili mwakani jengo letu tuanze kuwa tumelitumia. Kwa hiyo tunapambana kwa hali na mali ili jengo liwe linaonekana vizuri na kumalizika kwa wakati.
Waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi Zanzibar, Dr. Khalid Salum Mohamed amesema mara baada ya Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi kuingia madarakani, alidhamiria kwa dhati kushirikiana na sekta binafsi ikiwemo kampuni zenye taaluma ya kuendesha viwanja vya ndege kwa viwango vya kimataifa. Aidha, Waziri Dr. Khalid ameongeza kuwa tangu serikali ya awamu ya 8 iingie madarakani kumekuwepo na ongezeko kubwa la mapato, ambapo kwa mwaka 2019 hadi 2020 makusanyo yalikuwa shilingi bilioni 11.6 na hadi sasa mwaka wa 2024-2025 makusanyo hayo yameongezeka na kufikia shilingi bilioni 50. Hali hiyo imeiwezesha mamlaka ya viwanja vya ndege Zanzibar kugharamia miradi mbalimbali ya ujenzi na uboreshaji wa miundombinu ambayo kwa sasa inaendelea kutekelezwa kwa kasi.
Mara baada ya Mheshimiwa Rais kuingia madarakani baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020, alitaka kuimarisha huduma za pale uwanja wa ndege Terminal 3. Na katika uimarishaji wa huduma hizo, Mheshimiwa Rais alidhamiria kushirikiana na sekta binafsi, lakini hasa kampuni zenye ujuzi na taaluma ya kuendesha viwanja vya ndege kwa viwango vya kimataifa. Kwa hiyo katika kufanya hivyo tuliingia mikataba na kampuni tatu ambazo ziliweza kutusaidia katika kuimarisha huduma katika uwanja wa ndege wa Abeid Amani Karume, uwanja wa ndege wa kimataifa. Na kampuni hizo moja ni Dnata kwa ajili ya kushughulikia mizigo, ground handling, lakini pia kuna kampuni nyingine Emirate Leisure kwa ajili ya kuhudumia mikahawa, lakini pia na kumbi pale uwanjani. Lakini na pia tuliingia mkataba na kampuni moja inaitwa Aegis. Kampuni hii ni kwa ajili sasa ya kusaidia suala zima la usimamizi na uendeshaji wa uwanja wa ndege. Hilo ndio lilikuwa jambo la mwanzo katika uimarishaji wa huduma, na niseme tu kwamba tumepata mafanikio makubwa toka kushirikiana na kampuni hizi. Mafanikio makubwa sana yamepatikana katika uwanja wetu wa ndege wa Abeid Amani Karume, ikiwemo suala zima la kupata tunzo mbalimbali. Lakini pia tuliingia kwenye mashindano ya kimataifa ya kuwa mwenyeji wa mkutano wa wadau wa usafiri wa anga duniani, nakumbuka Aviadev, Aviation Development. Sasa katika viwanja, katika waombaji walioomba kuwa wenyeji na tukafanyiwa tathmini, walikuja timu mara mbili kufanya tathmini ya miundombinu yetu, lakini pia na viwanja vyetu na huduma tunazotoa. Tulibahatika kushinda pia, na mkutano ule ulifanyika, na nadhani mnakumbuka, ulifanyika mwezi wa Juni mwaka 2025, ni hivi karibuni. Kwa hivyo hizi zinatokana na juhudi zilizofanywa na serikali ya awamu ya 8 katika kuimarisha usafiri wa anga, lakini pia kuimarisha huduma, lakini pia kuimarisha miundombinu ya usafiri wa anga. Lakini pia tumepata alama ya A kwenye ukaguzi wa ulinzi na usalama wa viwanja vya ndege duniani. Alama ya A kwamba kiwanja chetu kipo salama, na hii ilitolewa na ukaguzi uliofanywa na wenzetu wa ICAO katika kiwanja kile cha Abeid Amani Karume, tukapata alama ya A. Kwa hiyo kiwanja chetu kipo salama kwa ndege kuingia na kutua, na hiyo imesababisha pia mafanikio haya kupata mashirika mengi ya ndege kuja katika uwanja wa ndege wa Abeid Amani Karume. Tuna karibu mashirika 86 yanakuja na kuondoka katika kiwanja kile, na pia hii imepelekea kuwa ni kiwanja ambacho kiko busy zaidi hapa Tanzania kwa maana ya ndege kuingia. Sasa hivi tuna abiria wanaoingia kwa mwaka karibu milioni 2, wanakaribia milioni 2 laki moja na arobaini, milioni 2 na kidogo hivi. Na hilo ni ongezeko kubwa kwa sababu mwaka 2020 tulikuwa na abiria kama 840,000. Kwa tumechupa sana kutokana na mafanikio makubwa yaliyokuwepo. Lakini mafanikio mengine yaliyopatikana kutoka kuingia serikali ya awamu ya 8 ni kuongezeka kwa mapato. Huko nyuma ilikuwa mamlaka ya viwanja vya ndege inapata ruzuku kutoka serikalini, lakini baada ya maboresho haya na mapato kuongezeka, sasa wanajiendesha wao wenyewe, na hesabu zangu zinaniambia mwaka 2019 2020 tulikuwa tuna makusanyo karibu ya bilioni 11.6, lakini mwaka 2024 2025 tulikusanya karibu bilioni 50. Sasa mapato nayo yameongezeka, lakini kuongezeka kwa mapato haya sasa kumefanya mamlaka ya viwanja vya ndege sasa kuweza, pale hawapati tena ruzuku, lakini wameweza pia kufinance au kugharamia miradi yao ya ujenzi wa miundombinu ambayo inaendelea sasa hivi. Kuna sehemu kubwa imelipiwa na wao wenyewe, lakini pia wameomba mkopo na wamepata udhamini kutokana na kuongezeka kwa mapato yao. Sasa hilo nilisema niliseme mwanzo, lakini kwa upande wa pili nilizungumza la miundombinu. Kwenye ujenzi wa miundombinu, na bila shaka kutokana na ongezeko kubwa la abiria karibu milioni 2 na laki, sasa hivi nakaribia milioni 2 na laki 4 kwa mwaka.
Kwa ujumla, uongozi wa Rais Dr. Mwinyi umeacha alama kubwa katika sekta ya anga kupitia sera thabiti na uwekezaji wa kimkakati. Tumeona ongezeko la huduma za usafiri wa anga, uimara wa miundombinu pamoja na uimarishaji wa nafasi ya nchi yetu katika ramani ya anga ya kikanda na kimataifa. Hatua hizi zimefungua fursa mpya za kibiashara, utalii na ajira, na hivyo kuchangia moja kwa moja katika maendeleo ya uchumi wa taifa. Bila shaka mchango wake ni kielelezo cha dira ya kiongozi anayeona mbali, anayethamini maendeleo ya watu wake na hadhi ya nchi yake. Ni wajibu wetu sasa kuendeleza na kulinda mafanikio haya ili sekta ya anga iendelee kuwa nyenzo ya ukuaji wa taifa na kizazi kijacho kiweze kunufaika zaidi na misingi iliyoweka.